Hey, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa na shughuli zako zinakwenda safi. Kama unakumbuka vizuri, mwanzoni kabisa mwaka huu kwenye mwezi wa pili au mwezi wa tatu, Juma Lokole aliweza kufunguka vitu vingi sana kupitia kipindi cha Wasafi, na vitu hivyo alivyofunguka vilimhusu mwanadada Paula pamoja na Fayma. Fayma pamoja na Paula wote washakuwa na mahusiano na Rayvanny, na sasa hivi inasemekana kwamba Rayvanny amerudisha majeshi nyumbani. Rayvanny sasa hivi inasemekana kwamba yupo katika mahusiano na mwanadada Fayma, na ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanawishi siku moja Rayvanny aweze kurudiana na Fayma, kwa sababu tayari walikuwa wameshaanzisha familia, lakini pia tayari walikuwa na mtoto. Hilo ni jambo ambalo ndilo lilipelekea sana Rayvanny pamoja na Fayma warudiane, na sisi tumetambua hilo baada tu ya kuona kwamba kuna picha mbalimbali, kuna video mbalimbali ambazo Rayvanny pamoja na Fayma walihudhuria sherehe ya birthday ya mtoto wao Jaden, alikuwa anatimiza miaka 5. Hivyo ndio tukajua kwamba ni kweli Rayvanny na Fayma wamerudiana. Lakini kupitia interview ambayo Juma Lokole aliweza kufunguka, alisema kwamba kuna vitu tofauti ambavyo watu wengi hawavijui kutoka kwa Paula. Juma Lokole alisema kwamba Paula ndiye mwanamke pekee ambaye anamfaa Rayvanny, ndiye mwanamke ambaye ataweza kukaa kwenye ndoa na Rayvanny, kwa sababu kwanza kabisa ni mtoto ambaye ana akili nyingi. Lakini pia Juma Lokole akaendelea kwa kusema kwamba Paula ni msomi na hivi karibuni ataweza kuhitimu masomo yake ambayo ameenda kufanya huko Uturuki na vitu kama hivyo. Juma Lokole akahamia upande wa pili kwa mwanadada Fayma, akasema Fayma sio wife material. Fayma hafai kabisa kuwa mwanamke wa kumweka ndani kutokana na matendo mbalimbali ambayo Fayma anayo. Kwanza kabisa, Fayma mawazo yake yote na kazi yake yote ni kupiga picha, kushona nguo za gharama. Hiyo ndio kazi ambayo inamweka Fayma hapa mjini. Hana kazi yoyote wala hana elimu ukimlinganisha na Paula. Hilo ni jambo ambalo Juma Lokole aliongea, lakini kwa bahati mbaya sana katika hayo maongezi Rayvanny aliweza kusikia, na moja kwa moja kupitia Instagram Rayvanny akamwandikia ujumbe mzito sana Juma Lokole, akasema, Juma Lokole, ninakuheshimu sana, lakini kamwe usije ukamwongelea vibaya mama watoto wangu ambaye ni Fayma. Sasa leo kuna kitu ambacho kimegundulika na mwanadada Fayma ameweza kushambuliwa vibaya sana moja kwa moja kupitia Instagram kutokana na tabia ambayo ameionyesha. Leo hii kuna picha mbalimbali, kuna video mbalimbali ambazo Fayma ameziposti, na kama ambavyo unajua sasa hivi Fayma amerudiana na Rayvanny, hivyo anaendeleza majungu, anaendeleza vijembe mbalimbali ni vya kimya ambavyo moja kwa moja huenda vinamlenga Paula. Fayma ameposti video ambayo inamuonyesha amejiremba sana na alikuwa tayari kwa ajili ya kufanya photoshoot. Sasa watu wanasema haya ndio mambo ambayo Rayvanny alikukimbia. Usiwekeze muda wako mwingi sana katika kujiremba, usiwekeze muda wako mwingi sana katika kufanya photoshoot, kwa sababu huko unapoteza pesa nyingi, lakini pia huko unashusha thamani yako kama mwanamke. Watu wengi wanasema kwamba huenda Rayvanny alikuwa hapendi vitu hivi vya photoshoot, vitu vya kutumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kujilemba na kupiga picha. Huenda ndio vitu ambavyo vilimkimbiza Rayvanny kwako, lakini mmerudiana na Rayvanny, na cha ajabu zaidi unaendelea kufanya vitu vile vile ambavyo Rayvanny alikuwa havitaki na Rayvanny alikuwa hawishi kabisa kuwa na mwanamke wa aina hiyo. Ndio maana Rayvanny akakukimbia na moja kwa moja akakimbilia kwa Paula. Watu wanamsihi sana mwanadada Fayma kwamba sasa hivi kama ni kweli amerudiana na Rayvanny, basi itabidi atulie, akili yake itabidi itulie na aachane kabisa na mambo ya mabinti, aachane kabisa na mambo ya maslay queen, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba huenda kweli Rayvanny alikimbilia kwa Paula kwa sababu Paula huenda alikuwa ni mtu ambaye anajielewa, na of course kama ambavyo unajua Paula ni msomi na alikuwa anasomea Uturuki huko, alikuwa anasomea kozi ya udaktari, na hivi karibuni tutarajia kusikia kwamba Paula ni daktari. Hivyo watu wanazidi kumshambulia sana Fayma na kusema kwamba kitu ambacho anakifanya Fayma sio kitu kizuri. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa Hot Chamber, na kwa habari mbalimbali ni muhimu subscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku.